Naam, tumerejea tena mpenzi mtazamaji. Sasa hivi basi ni kile kipengele cha kwenda kusoma maoni mbalimbali kutoka kwako wewe mtazamaji na shabiki wa Izzo Bizness. Anayetufungulia hapa siku ya leo anafahamika kwa jina la William S. Mkufya. Anakuuliza Izzo Bizness, ulipata matatizo gani baada ya kutoa nyimbo yako ile Naongea na Mshua? Nataka kufahamu.
Sikupata matatizo yoyote, kila kitu kilienda sawa kwa sababu hakusemwa mtu vibaya, hakuna kitu ambacho kilisemwa ambacho hakina uhakika. Kila kitu kilikuwa kiko sawa, kwa sikupata matatizo yoyote.
Okay, huyu anaitwa Lea. Anakuambia nimekuwa nakufuatilia, naona unafanya nyimbo nyingi sana na Abela. Je, umewahi kumpeleka Mbeya? Nataka kujua.
Hapana, Mbeya sijampeleka, lakini ataenda very soon
Kwa wazazi.
kwenye kazi.
Amina. Okay. Huyu anaitwa Mariana, anakwambia Izzo Bizness nakupenda sana, napenda mziki wako, lakini unaniuzi, umekuwa haubadiliki.
Sasa sibadiliki vipi?
Sijui sasa, sijui anaona unaimba haba style yako tu moja.
Labda nyimbo za mapenzi zimekuwa zikifululiza. Na anaweza kawa anaona hapo kweli sijabadilika na ni kweli. Lakini atambue kwamba hii sio solo project, ni project ya kundi na kundi ni jipya na inabidi tusimamishe kundi, na hakuna nyimbo zozote zinazopendwa zaidi duniani kama nyimbo za mapenzi.
Yeah.
Au sio? Sisi kama wafanya biashara lazima tufanye hiyo research na nini. Na kama nilivyomwambia mwanzo tunatafuta sound, na ndio maana hizi track tatu zote nimefanya na Abela. Kwa hiyo inakuwa ngumu, kwa hiyo tukishaona wapi kuna watu wengi kidogo inabidi tung'ang'anie huko kama wafanya biashara, lakini endelea kukaa hapo hapo na kunisupport, very soon utafurahi, nitakufurahisha na roho yako.
Good.
Yeah.
Huyu anaitwa Philip, anakwambia nakupenda sana Izzo, unaiwakilisha Mbeya vizuri. Swali langu nataka kujua, umetoa nyimbo inayoitwa Tutaoana. Je, kuna maandalizi yote ya ndoa? Nataka kujua.
Maandalizi ya ndoa yapo kwa sababu mwisho wa siku kila mtu inabidi aoe, awe na familia yake na nini, na sisi kama unavyotazama saizi umri unaenda. Kwa hiyo very soon tu nitakutangazia mwanangu zuri, huko Mbeya kutakuwa hamna kiingilio wala kadi.
Soon.
Nimekuja na vijiko tu.
Nice. Okay. Huyu hapa anaitwa Martha, anakwambia nakupenda sana Izzo Bizness. Swali langu nataka kujua ulivyoimba nyimbo ya Ongea na Mshua, je, ulipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Kikwete? Nataka kufahamu.
Yeah, nilipata nafasi ya kuonana na mheshimiwa.
Ah, wow, alikuita yeye. Swali langu mimi.
Yeah.
Good. Okay. Huyu anaitwa Karimu anakwambia Izzo Bizness kaza, unajitahidi, unajua. Nataka nifahamu kwa upande wako wasanii mnaofanya kazi ya muundo mmoja, anamaanisha marapa, mna ushirikiano?
Yeah, ushirikiano mimi na ushirikiano upo. Na ndio maana unaona kuna nyimbo tunashirikiana na nini. Kwa kila kitu kiko sawa.
Okay, huyu anaitwa Isa anakwambia napenda kufahamu malengo yako baada ya tumeoana. Nataka kufahamu labda kuna nyimbo nyingine.
Malengo ni kufika mbali, kufanya collaboration au sio nje ya Afrika, Afrika nzima. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunajipanga. Kwa hiyo pia tunategemea mazuri.
Okay. Huyu anaitwa Lisa anakwambia Izzo Bizness nakupenda. Nasikia unatoka na Abela. Kama sio naomba niwe girlfriend wako. Macho yako yananiua. Baba unaua watu.
Sasa ita ambulance.
Lisa anaomba. Lisa katoa moyoni.
Abela siko kwenye mahusiano na Abela.
Kwa hiyo Lisa ana nafasi.
Na nina girlfriend. Yeah. Kwa hiyo
Vyumba vimejaa.
Vyumba vimejaa, okay.
tunaweza tukawa wana tu Lisa.
Okay, basi nitaambia pa kufollow. Okay, hapa wa mwisho anayetufungia anaitwa Mariana. Anakwambia Izzo nakupenda, mimi ni shabiki wako. Je, una mpango wowote wa kufanya video Mbeya?
Yeah, nishafanya Mr. Christmas, nifanya Mbeya na bado mipango ipo ya kufanya video nyingi tu. Sababu ni nyumbani.
Ah, wow. Ah, okay. Haya, naona hapa kuna wa mwisho, nijua ndio atakuwa wa mwisho. Wewe anaitwa Gwamaka, anakwambia nakupenda sana Izzo, unatuwakilisha vizuri Mbeya City Stand Up. Nataka kujua unafahamu Kinyakyusa? Swali lake la kwanza.
Sio sana.
Okay. Na nataka kujua jina lako.
La kikabila.
Emmanuel Bryson Simwinga.
Jina la, yani jina lako la kikabila.
Hapana, labda nikitoka hapa nitampigia mzee.
Hauna jina. Okay.
Litakuwepo tu.
Okay. Shukran sana mpenzi mtazamaji. Naamini kabisa kwa ambao umenitumia maoni na kumuuliza maswali mengi sana Izzo Bizness, utakuwa umepata majibu yake, lakini kwa wewe ambaye umepropose anasema bakitoka mtaongea zaidi, mnaweza mkawaana kwa sababu vyumba vimejaa. Sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kupata raza, tunasema ile burudani kutoka kwa msanii wetu. Izzo naomba upate kutuimbia kidogo.
Mabebi napiga goti pete na kuzawadia, mbele umati ndugu marafiki wakishuhudia, kidume ndani ya suti ndani ya shelo umekolea. Bye bye wanakamati, tumeandika historia, mapenzi ya kichizi kama Jiga na B.
Kama kitanda. Hapo nilipenda sana. But hivi kwani alikuwa Barnaba? Maana da aliua.
Barnaba ni msanii mkali.
Yes, of course.
Yeah, msanii mkali sana. Na ni mtu ambaye akisikia mdundo wowote anajua tu hapa anafanyaje. Kwa hiyo na heshima nyingi sana kwake na naheshimu uwezo wake.
Okay.
Yeah.
Izzo asante sana. Izzo Bizness katika Tumeoana, hiyo ni moja mistari. Naamini kabisa kama ni fans wake utakuwa umefurahi kabisa, umeenjoy. Sasa hivi basi nikie kipengele cha zawadi. Najua kabisa Izzo yuko ndani lakini ajui pale Hakimu amemletea nini. Basi naomba nisikuchoshe, ni wakati wa Hakim pale kwenda kumpa zawadi msanii wake. Hakim, zawadi yako iko wapi? Woo! Umemletea nini? Mbona unacheka Izzo?
Noma sana.
Hatari. Hakim, tuambie, tunaweza tukaona au ana aweke?
Ndio cha kwake tena hapo.
Ah, okay. Hebu tuone.
Kwa hiyo lazima,
Sasa kuona sina mimi, ila nikigusa najua.
Naomba tuone.
Noma sana. Sababu unajua kuna mwanzo tuliongelea mambo ya afya na nini na nini.
lakini pia kiafya, tukirudi kwa kiafya, inashauriwa usizidishe kwa siku.
Hakimu mawili. Amepewa zawadi ya mayai by the way.
Thank you. Jamani, unajua usije kusema mayai kumbe kaeka vitu vyake. Naomba tu tufungue tuone, tuthibitishe.
Nimepewa mayai na bwana Hakimu. Sasa mawili mimi mbona napigaga mengi sana kwa siku?
Sasa kiafya hutakiwi kuzidisha mawili, huko unaji overdose.
Ah, kiafya. Yeah.
Bana, siwezi namna ambavyo amefungwa nisije nikapasua, lakini nimepewa zawadi ya mayai.
Okay. Okay, wow.
Nimepewa zawadi ya mayai na Hakimu. Shukrani sana boss wangu.
Aki
Okay, thank you.
Nashukuru sana bana.
umetisha sana.
Thank you bro.
Okay, basi tunaweza tukaweka hapa. Hakimu uko vizuri. Ndio maana unatoka shavu.
Pige pige.
Nice. Na mpenzi mtazamaji, basi sasa hivi kilikuwa kile kipengele cha zawadi, na kama unavyoona hapa bwana Hakimu amemletea msanii wake mayai. Tunataka naye utoke kidogo kitambi kama mwenzio hapa.
Yeah.
Okay, kinachofuata sasa hivi si kingine ni kile kipengele cha selfie. Hapa tunaenda kupiga picha, mpenzi mtazamaji. Tunapiga picha ili Izzo Bizness hapa apate kuwa na kumbukumbu kuwa aliwahi kukutana na shabiki wake hapa Hakim Mikidadi. Lakini pia mimi mtangazaji wako hapa nipate kubaki na kumbukumbu kuwa Izzo na mwenzake waliwahi kuja ndani ya studio za Tabibu. Twende tukapige picha.
With a dope bitch you ever heard. Straight out of Diamond Star Production.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuchukua muda wako kukaa na sisi kuangalia Msanii na Mashabiki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikwambie tu kuwa mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru makamera wangu ambao wamekaa nyuma ya kamera. Namuongelea Rema Karim pale, lakini kwa upande mwingine ni editor wangu mpaka unaiona Msanii na Mashabiki ndio anasababisha. Lakini kuna Razak Kagambo na kuna mwingine hapa amekuja kushow love, leo anafahamika kwa jina la Beard Bavuga, Dr. Rapa. Na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Izzo Bizness. Asante sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Shukrani, siku nyingine, karibu.
Shukrani sana. Asante sana.
Ya, umejisikiaje lakini kufika Tabibu?
Takaribia mapema. Big up sana.
Thank you.
Yeah, mmetisha sana.
Asante.
Yeah.
Kaka, asante kwa kuja. Na karibu tena.
Asante pia. Asante.
Okay, Instagram unatumia jina gani?
Izzo Bizness, IZZO_business ya BIZNESS, yani SS tatu. Yeah, Twitter @izzo_business, IZZO_BIZNESS.
Okay.
Facebook Izzo Bizness slash mkato Mbeya Boy.
Good.
Yeah.
Kaka hapo Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Hakim Rama 56.
56.
Yes.
Hatari. Mitandao mingine haupo Facebook?
Facebook ni Hakim Ramadhan.
Okay.
Yes.
Jamani, asanteni kwa kuja.
Shukran sana.
Okay. Hadi kufikia hapo basi mimi sina la ziada. Instagram utanipata kwa jina la Floseck Mwakanyamale na utanipata Facebook jina hilo hilo Floseck Mwakanyamale. Nikutakia siku njema, naendelea kuangalia Tabibu TV.
Instincts Music.
Sina mwingine mama, wendo my baby, unaniacha hoi ma, you drive me crazy. Nipe nipe yote mampaka nisaze, acha wavimbe wapasuke wosiwaze, nite TRD nikwimbie zeze, midomo tu wafunge wote wanyamaze, nikikuona nangaika kama kamikaze, wendo wangu bebe mchumba wa hizo. Acha basi kwanza mimi niseme, sitaki upate tabu, pete gani nikuvishe bebe, ama pete ya dhahabu, unijibu uongei mami, kwani wewe ni bubu, macho chini tabasamu bebe, acha mambo ya aibu, sifa zote kwako ba.